Mfalme Charles wa Uingereza amegunduliwa kuwa na saratani, kasri la Buckingham limetangaza. Saratani hiyo si ya tezi dume, lakini imegunduliwa hivi karibuni wakati akipatiwa matibabu ya uvimbe katika tezi dume. Hata hivyo, haijawekwa wazi aina ya saratani ambayo Mfalme Charles aliyogunduliwa nayo, lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye kasri hilo linasema kwamba mfalme anasalia na mtazamo chanya juu ya matibabu yake na anatazamia kurejea kutekeleza kazi kamili ya umma haraka iwezekanavyo. Ataahirisha shughuli zake za umma na inatarajiwa kwamba wanafamilia wengine wakuu wa familia ya kifalme watamsaidia shughuli zake za umma wakati wa matibabu yake. Hakuna maelezo zaidi iliyotolewa juu ya hatua ya saratani au matibabu atakayopewa. Mfalme huyo mwenye umri wa miaka 75 ataendelea na jukumu lake la kikatiba kama mkuu wa nchi. Alionekana kwenye ibada ya kanisani siku ya Jumapili ambapo alipungia mkono umati. Alifanyiwa upasuaji wa tezi dume katika hospitali ya kibinafsi ya London zaidi ya wiki moja iliyopita. Mfalme alikuwa amechagua kujitokeza hadharani kuhusu matibabu yake ya tezi dume kwa lengo la kuwahimiza wanaume zaidi kupata uchunguzi wa kibofu, ilisema kasri wakati huo. Ilisemekana kuwa alifurahishwa na kuongeza ufahamu kuhusu suala hilo na tofauti ya NHS ikiripoti kuongezeka kwa masuala kuhusu hali ya tezi dume. Kwa aina nyingi za saratani, nafasi ya kuipata huongezeka kadri umri unavyoongezeka. Takwimu za Uingereza zinaonyesha kuwa kwa wastani wa kila mwaka zaidi ya theluthi 36 ya kesi mpya za saratani zilikuwa kwa watu wenye umri wa miaka 75 na zaidi. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amemtakia mfalme afueni kamili na ya haraka. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Leba pia amemtakia heri mfalme. Kwa update zaidi ni kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni Anna Mbawala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.